Awali ya yote, ofisi ya Mufti na haya ambayo tunaosema tunasema kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti Mkuu wa Zanzibar Sheikh Saleh Omar Kaabi. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar kwanza inapongeza yale yote ambayo yameelezwa na hatua zote ambazo zimechukuliwa na serikali na matamko ambayo yametolewa jana. Kwa hivyo ofisi ya Mufti inapongeza jambo hili. Lakini yale mengine tunahusu sisi katika upande wa dini, baada ya mashauriano na Mheshimiwa Mufti tumeona tueleze haya yafuatayo. Kwanza nitataja moja badala ya jingine kama yalivyo kwa ufupi, alafu tutaingia katika ufafanuzi ili wananchi waweze kutufahamu vizuri zaidi. Tamko la serikali ilieleza jana katika kufunga madrasa pamoja na skuli. Ofisi ya Mufti inaunga mkono kwanza maelekezo hayo ya serikali ambayo yametolewa. Katika maelekezo ambayo tunahusu sisi ofisi ya Mufti, kufungwa kwa madrasa pamoja na maahadi au mahadi pamoja na vyuo, ambapo wengine wanaita madrasa, wengine vyuo, na mihadhara ya Kiislamu ambapo tunakusanyika watu, lakini madrasa za watoto mitaani pamoja na darsa za watu wazima, yakiwemo na yale mafunzo ya ndoa ambayo tunayoyaendesha pale katika Masjid Jami Zinjibari pamoja na kule Pemba. Haya yote tunasema kwa sasa yasite mpaka pale ambapo maelekezo mengine na taarifa nyingine zitakapotolewa. Lakini jambo jingine la pili, ofisi ya Mufti inatoa maelekezo kwamba kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima kama vile khitma, matanga, arobaini na mengineyo. Jambo jingine la tatu, mambo yanayohusiana na sherehe yametolewa maelekezo yake jana katika taarifa ya serikali, lakini yanayotuhusu sisi kuna mengine hapa yanatuelekeza ubebaji wa jeneza. Ubebaji wa jeneza uwe kwa watu maalum. Tutakuja kuyatafsiri haya na kuwatolea ufafanuzi yote kwa ujumla moja badala ya jingine. Sasa kwanza nayataja tu kwa ujumla wake. La nne, sherehe za harusi zimeelezwa jana na tamko la serikali, lakini kwa upande wa kidini tunaunga mkono maelekezo haya ya serikali, lakini hata zile harusi zinazofanyika za Kiislamu na harusi nyingine zote kwa ujumla wake, basi zinaweza harusi hizo kufanywa kwa wale watu wa lazima tu, watu wachache, kwa maana hata kama watu wanne, hiyo harusi inawezekana ikaendelea. Jambo jingine, kuzuiliwa semina zote za kidini pamoja na zile semina za hija. Tunafahamu kuna baadhi ya taasisi za hija hivi sasa tayari wameanza semina au wanataka kuanza semina zao. Mkusanyiko wa namna kama hiyo kwa sasa tunaona kwamba tungeliacha. Lakini jambo la sita, kutofanyika mikusanyiko kama vile ya dua, visomo tunaita rukia na mengineyo. Mikusanyiko namna kama hii ofisi ya Mufti inakataza kwa sasa. Jengine, swala za jamaa zinaendelea au ziendelee misikitini, isipokuwa kile kisomo cha sala kifupishwe, yaani yule imamu afupishe katika ile kusoma kwake, pamoja na hutuba za Ijumaa halikadhalika zifupishwe ziwe fupi, pamoja na nyiradi zifupishwe, zile nyiradi baada ya sala halikadhalika pia zifupishwe. Jambo jingine, kuweka usafi wa kutosha misikitini, zikiwemo na sabuni za kuoshea mikono, yaani kwamba kila msikiti uhakikishe hivi sasa unaweka mazingira ya usafi katika misikiti pamoja na kutayarisha sabuni maalumu za kunawia mikono ili kuweza kuchukua tahadhari hiyo. Jambo la tisa ambalo liko hapa, ofisi ya Mufti inakataza kabisa watu kupeana mikono. Kupeana mikono, hilo jambo kwa sasa linazuiliwa kabisa, na haya maelekezo Ya wataalamu wa afya wameeleza, lakini kwa upande wa kidini pia yameelezwa haya na tutayachambua baadaye. Jambo jingine la 10, kuendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atuondolee mtihani huu wa maradhi kwa kuleta istighfari, kunuti katika sala zote za fardhi pamoja na dua nyingine za kinga, ili Mwenyezi Mungu atuepushe na atukinge na atuondolee maradhi haya. Jambo la 11, kupandisha bidhaa wakati wa shida ni makosa makubwa katika dini. Kupandisha bidhaa wakati wa shida, wakati wa matatizo, wakati wa maradhi ni makosa makubwa katika dini. Jambo la 12, haifai kwa Muislamu kuikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Yaani haifai kwa Muislamu kuikimbia kadari ya Mwenyezi Mungu. Ni vizuri akasubiria pale pale alipo. Yaani kwamba asiondoke kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jambo la 13, basi wazazi wachukue nafasi ya kuwasimamia watoto wao majumbani kitaaluma katika kipindi hichi cha kufungwa skuli na madrasa, kwa maana kwamba wasiachiwe tu. Jambo la 14, kuwajenga watu katika misingi sasa, kuwajenga watu katika misingi ya imani pamoja na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Haya ni baadhi ya mambo ambayo ofisi ya Mufti kwa upande wa kidini imeona iyatolee maelekezo pamoja na miongozo. Tumeeleza jambo la kwanza katika swala zima la kufungwa madrasa pamoja na mahadi hizi pamoja na madrasa, darsa za watu wazima. Msingi wake mmoja mkuu uko pale pale. Msingi wake ni kwamba ule mkusanyiko ndio ambao unazuiliwa. Wanafunzi wa madrasa si rahisi sana kuweza kuchukua zile tahadhari za kiafya. Watapeana mikono, watakaa pamoja, na maradhi haya yanaweza kwamba kwa njia ya hewa, sawa, wakati mwingine kupeana mikono, kugusana, kufanyaje. Sasa katika madrasa zetu nyingi tunazijua hali zake na mazingira yake namna yalivyo. Kwa hivyo tamko hili la serikali ambalo limetolewa jana, ofisi ya Mufti tunaunga mkono, na sisi kama ofisi ya Mufti tunashughulika na madrasa, tunasema kwamba ni busara jambo hili likaendelea kubaki kama lilivyokuwa limekwisha elezwa na serikali. Lakini tumeeleza jambo jingine hapa, kuepuka mikusanyiko isiyokuwa ya lazima kama vile khitma pamoja na 40 na matanga. Zingatia katika mazingira mfano ya 40, watu wanalala pale pale, wakaamka siku tatu, siku mbili, siku nne wako pale. Unadhani mazingira ya kiafya kwa jambo hili hivi sasa yatakuwa yako kiasi gani? Yaani hayako vizuri hata kidogo. Kwa hivyo ofisi ya Mufti inaomba kwamba haya ni mambo yanahusu kwa upande wa dini, khitma ni sawa, 40 ni sawa, lakini na hiyo matanga sawa, lakini kwa sasa mambo haya tu vizuri bora tukayawacha kabisa kabisa, ili kwa kuchukua tahadhari, kwa sababu dini yetu ya Uislamu inatuhimiza kuchukua tahadhari. Wahudhu hidhrakum, na chukueni tahadhari yenu katika kila jambo ambalo mnalolifanya, muhakikishe mnachukua nini? Mnachukua tahadhari. Kuna jambo jingine ambalo tumelieleza hapa, ubebaji wa jeneza uwe kwa watu maalum. Na jambo hili tunashauri sasa, ni vizuri ile gari ya kubebea maiti mathalan, sisi tuna utaratibu msikitini, watu wakishakutoka watu wanapanga mistari mirefu, gari ya maiti iko kule mbele. Sasa ina maana kwa sababu maradhi haya mathalan, huyu kakamata hii peni tu sawa, akija mwingine kikamata tayari ni shida hiyo, au vipi? Ndivyo sivyo? Nakuulizeni. Mwingine anakuja tu anakamata hii kitabu hichi, akija mwingine akishika pale, kama ameathirika ile na yale maradhi, kwa hivyo tayari ni shida hiyo. Hata hizi speaker mimi nimekamata, mwingine kaja amekamata, na wataalamu afya ndivyo wanavyoeleza, tayari hilo ni tatizo. Sasa ni jambo kama limejificha hivi, lakini katika mazingira mengine jeneza huyu kakamata huyu kakamata huyu kakamata huyu kakamata huyu, kama ni mtu mmoja tu tayari ameathirika katika kesi ile, unadhani kwamba watu wangapi inaweza ikawachukua tatizo hilo kwa wakati mmoja? Kwa hivyo ofisi ya Mufti maelekezo inayotoa katika jambo hili kuona kwamba kuwe na watu maalumu ambao wanaweza wakachukua lile jeneza kutoka kule ndani msikitini, na ni vizuri ile gari ya maiti ikaletwa pale mlangoni msikitini, kwa maana kwamba wale wakishakutoa na maiti msikitini wanaingiza katika gari pale, sio tena mkono kwa mkono mpaka tufike kule katika mwembe. Hili linaweza likatusaidia katika tahadhari ya namna kama hii. Kuna mambo hapa mengine tumeeleza swala la harusi hizi, sherehe zote serikali imetoa maelekezo yake jana, lakini na Kwa upande wa mufti ni sehemu ya serikali na kukazia tamko la serikali. Tunaona hata hili jambo la ndoa hizi akdi hizi harusi hizi, wakati mwingine tunakuwa tuna mkusanyiko mkubwa wa watu. Ishu hapa ni mkusanyiko. Sasa ni vizuri basi harusi zikafanyika, na mwezi wa Rajabu Shabani hapa watu wengi huwa wanaoa oa, na wengine sijui kama mmo mshapanga kuolewa au kuoa kwa ajili ya Ramadhani na mambo mengine, lakini kimsingi ni kwamba ile tahadhari ikafanya nini, ikachukuliwa. Tunaweza tukauliza kwamba kwani harusi ya Kiislamu lazima iwe na idadi ya watu wangapi? Hiyo harusi ndio iweze kusihi tena na sherehe na magoma na maholi na mambo mengine? Hakuna ulazima huo. Mambo manne tu yakikamilika harusi imekwisha, ishakamilika katika sheria. Mambo manne tu yakipatikana harusi ya Kiislamu, jambo la kwanza apatikane yule anayetaka kuoa na anayetaka kuolewa, yani awepo muoaji na muolewaji. Wapo hawa hawapo? Muolewaji yupo huyu hapa na anayetaka kuoa yupo. Jambo la kwanza hiyo tayari kwamba harusi tayari, hiyo nukta kwanza tuko sawa. Lakini nukta ya pili iwepo na nini? Washahidaini min rijalikum, mashahidi wawili tu wawepo wenye kushuhudia, watu wazima bali kuna akili, watu wazima wenye akili zao, wenye akili timamu, wawepo watu wawili tu wenye kushuhudia jambo lile kwamba linafanyika. Lakini la tatu ni nini? La nikaha illa biwali, kama ilivyokuja katika hadithi, la nikaha illa biwali wa shahidaini. Hakuna ndoa yoyote itakayosihi isipokuwa kwa idhini ya nani? Ya wali. Kwa hivyo ina maana wali ni mtu wa tatu awepo katika ile ndoa, kwamba awepo pale afungishe ile ndoa. Lakini jambo la nne ipatikane nini? Kabuli walijaba, ile sigha tu kwamba bibi umekubali, akainua kichwa, nimekubali, hata kichwa tu bibi. Mara nyingine si ndio hofu ile analia na basi hata kichwa tu inatosha kwamba kashakubali huyo. Na huyu kasema, akaulizwa pale, umekubali? Nimekubali, khalas, habari imefanya nini? Imekwisha. Kwa hivyo hata watu wanne tu, watu watano wanaweza wakafunga ndoa na habari ikawa imemalizika. Lengo kuepusha ile mikusanyiko na kuchukua tahadhari katika jambo hili. Wanasema alwiqayatu khairun, kinga ni bora kuliko kuja kutibu.
Kwa habari za kisiasa, za kijamii na matukio mbalimbali, usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya ME TV TZ Online.